Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na habari ambayo tumeweza kuipata na hii hapa hivi ni orodha ambayo inatoka Forbes.
Mm. Okay.
Hili ni jarida ambalo kila mwaka waga linatupa wasanii matajiri, watu matajiri, wafanyabiashara matajiri au labda nani anafanya bora kwenye kategori fulani, labda wanamuziki bora barani Afrika, wanamuziki bora duniani, Forbes, au sio?
Okay. Okay. Yep. Kabisa.
Jarida moja kubwa sana duniani huko.
Yep.
Sasa hawa jamaa bwana wameweza kutoa tena hapa ni top 10 wasanii matajiri ambao wanapatikana hapa barani Afrika.
Yep. Okay.
Na baada tu mimi ya kuwa nimepata hii taarifa, moja kwa moja akili yangu ikaenda kutafuta Mtanzania nani ambaye msanii cha kwetu kwanza.
Yeah. Wasanii wetu. Yeah, la kabisa nyumbani kwanza, yani nyumbani first.
Yaani mimi au wewe uliwaza wapi kwanza?
Yani nilikuwa naangalia nyumbani. Kwa nini nikabidi sasa nyumbani kwetu wameingia wangapi?
Eh?
Nikaanza kuangalia sema top 10 hatupo. Eh? Nikasema nini tena?
Eh?
Tatizo gani tena jamani? Mbona sisi hatupo?
Mbona sisi hatupo?
Kwa maana yake nikawa nimeshtuka sana.
Lakini yote na yote, wacha tuwasomee hapa top 10 ambayo imeweza kutolewa na hawa jamaa. By the way, hapa wa kwanza kabisa anaitwa Youssou N'Dour.
Okay.
Huyu bwana ni msanii, ni mfanyabiashara, lakini sasa hivi nasikia tena yuko kwenye siasa, au sio?
Mwanasiasa. Okay.
Huyu yeye bwana ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 145 akitokea nchini Senegal.
Okay. Akitokea nchini Senegal. Okay. Dola milioni 145.
45 dola milioni 145 kwa kibongobongo hapa ni sawasawa na milioni, oh, sio milioni, bilioni nyingi sana, nyingi sana.
Ah, bilioni.
Wacha tuwapigie hapa kwa haraka haraka. Hapa ukipiga mahesabu ya haraka haraka wanakuletea kama bilioni 333.
Yeah. Okay. Tatu. Kwa hiyo ndo pesa alionayo, utajiri alionao. Si unasikia?
Bilioni 300 ndugu yangu atazimaliza lini?
Si ni hatari sana. Nasikia sio wanasema ni utajiri, yani vitu hadi na vitu vilivyo nini, si ndio hivyo?
Vyote vinapigiwa thamani kwa sababu hawezi wakachukua tu kwamba kiasi cha pesa net.
Okay. Kiasi cha pesa kilichoko benki la. Okay.
Hapana, unaona vitu vyote ambavyo ulivyo navyo.
Kwa hiyo vitu vyote ulivyo navyo. Ulivyo navyo. Sawa sawa.
Lakini wa pili ni Akon bwana.
Okay.
Akon hapa ana yeye utajiri wa dola milioni 80.
Yep.
Dola milioni 80 ambao sawasawa na pesa ya Kitanzania bilioni 184.
80. Okay. Sio 1,000.
Bilioni 184. Pesa nyingi sana.
Ya, sana sana.
Bilioni 184.
84. Okay.
Pesa nyingi sana.
Sana sana sana. Kwa hiyo wasanii wana kipunga, wana hela nyingi sana isea, wana pesa za kutosha.
Msanii anakipunga. Hapa msanii namba 3 ambaye ni tajiri ni Black Coffee.
Okay.
Black Coffee kutokea wapi huyu?
South Africa huyo.
South Africa huyu. Yeye ana bilioni, ana milioni dola milioni 60 ambao sawasawa na sawasawa hapo kipiga mahesabu hapa kwa kibongobongo 100 inakuja ni bilioni 138.
Okay. Na 8 dola bilioni za kibongobongo, okay?
Bilioni za kibongobongo hizo bilioni 138.
100.
Lakini watu na pesa bwana.
Tuna pesa. Hatari sana.
Namba 4 ni Wizkid.
Wizkidayo.
Sasa jamaa kumbe kana hela.
Kumbe tunaona tu kishikaji tu, kumbe watu wana kipunga.
Wizkid bwana ni utajiri wa dola za Kimarekani milioni 21. Milioni 21 hapa kwa kibongobongo hapa hivi tunazungumzia ni sawasawa na bilioni 48.
8. Bilioni 48.
Bilioni 48 pesa za Kitanzania.
48. Sawa.
Davido ana utajiri na ambaye ni namba 5 huyo Afrika.
Okay.
Msanii tajiri Afrika namba 5 ni Davido ambaye yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20 ambao ni sawasawa na kibongobongo bilioni 46.
Namba 5 na 6
Wamezidiana kidogo tuna Wizkid.
na Wizkid. Yeah.
Lakini vile vile namba 6 ni Don Jazzy bwana. Yeye ana kutoka Nigeria, yeye ana milioni 18 dola za Kimarekani ambao kibongobongo za sawa na bilioni 41.
Don Jazzy. Okay. 41. Kwa hiyo wanakuwa wanazina gap ndogo dogo sana.
Dogo dogo sana. Kuna Burna Boy ana dola za Kimarekani milioni 17. Milioni 17 ambao kibongobongo ni sawa na bilioni 39.
39.
Lakini vile vile kuna 2Baba au Two Face, yeye huyu ana bilioni ana milioni 16 dola za Kimarekani ambao sawa na bilioni 36.
Okay. Okay. Za Kimarekani. Okay.
Lakini vile vile kuna Rude Boy au huyu
Mwenye kundi wa P Square.
huyu ni Paul, au sio?
Yep.
Paul, kuna Paul na Peter.
Okay.
Sasa Rude Boy yaga ni Paul. Paul ye bwana ana dola za Kimarekani milioni 16. Burna Boy na Ali 2Baba ni milioni 16.5, lakini ana milioni 16.
16.5.
Unaona, kumi na milioni 16 sasa na bilioni 36 za kibongobongo.
Yep. Okay. Sawa sawa.
Lakini vile vile hapa ambaye ameshika namba 10 ni Timaya bwana, ambao yeye ana
Maya.